Tumepewa hii mamlaka, tumepewa huu uwezo, tumepewa hizi nguvu ili adui asiendelee kutuonea, asiendelee kutuumiza, asiendelee kututumikisha, asiendelee kututesa. Kwa nini uteseke wakati umepewa mamlaka na uwezo wa kimungu? Hata mateso ambayo shetani anayatumia kuwatesa wanadamu ni uwezo ule ule ambao na yeye alipewa na nani? Na Mungu. Alipokuwa ni malaika mwema, alipewa uwezo huo na Mungu. Mungu alichofanya na sisi ametupa uwezo. Malaika walipewa uwezo, wameasi, wanaotumia vibaya. Mungu alichofanya ametupa uwezo ulio zaidi ya uwezo aliopewa malaika aliyegeuka kuwa shetani. Sasa uwezo tuliopewa sisi ni uwezo wa juu yake. Ndio maana tukisema pepo kwa jina la Yesu toka, kwa sababu ni mamlaka iliyo juu ya mamlaka yake, pepo lazima walie na kutoka na kuaga. Tumepewa nguvu zaidi yao. Kwa nini tunakuwa na mashaka kama Petro aliyeambiwa utembee juu ya maji akaanza kubabaika? Kwa nini unababaika mwanamume? Kwa nini unababaika mwanamke? Unautilia shaka uwezo wa Yesu, unatilia shaka mamlaka ya Yesu. Kwa nini? Mtu yeyote yule mwenye mashaka anafananishwa na mawimbi ya bahari yanayochukuliwa na kutupwa huko na huko. Biblia inasema kwamba mtu kama huyo asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Usiwe na shaka. Ikiwa ni Yesu amekwambia tembea juu ya maji, wewe tembea juu ya maji. Yeye si mwanadamu aseme uongo. Utatembea juu ya maji na hutazama, sababu neno hilo ni Yesu amekutamkia. Ndio maana uwezo huo ili uwe juu yako, lazima uwe ni mtu ambaye umemwamini Yesu kwa viwango vya juu, sio kukubahatisha, sio kusema kwamba mimi nami ni Mkristo, nilizaliwa nikiwa Mkristo. Mwamini Yesu kwa sababu umeamua kukata shauri kwamba kuanzia sasa ninatoa maisha yangu kwa Yesu.